Yeah. My advice to all youth. Tumia akili, tumia kinga. It's a real life story. Alida, msichana sura nzuri, wala hakuwa na kiburi. Tabasamu lake lilivutia, wanaume wote walimkimbilia. Pesa kwake walitonge dhani sadaka, naye hakuwa mchoyo, alimradi umemtaka. Aliishi maisha raha yule kimwana. Mtaani alisifika akajiita jina Fire. Wanaume aliwachanganya bila hata haya. Tena hakuona ni uovu, alikuwa ashakuwa kipofu. Heri mafunzo ya mama, heri mafunzo ya mama. Mafunzo ya walimwengu ni machungu. Alida alipatwa na virusi vya gonjwa la ukimwi. Alisemwa pande zote za mtaa. Alijifanya hajali, ila bado aibu ilimwandama mwanadada. Dalili hangeficha tena. Mwili ulikonda, mabega yakawa yanainuka. Alikata tamaa maishani, vileo akawa anabukia. Mwisho kaburini akaona pema. We are sorry our sister, but rest in peace. Mechi nyingi alicheza, mateso kikombe alipata. Waliomfuata mwanzo hakuwaona tena, hata namba zao alipiga zikawa ni wateja. Mawazo yalimsonga, kujitoa uhai alijiamulia. Wazazi wake liliwauma, kwa uchungu walilia sana. Mamake, uchungu wa mwana mara mbili. Ni usiku wa giza kwa wote waliozama kwake. Laiti wangejua kwake hawangetua. Japo yashatokea, alaumiwe nani? Alaumiwe nani, kuku ama mwewe? Mazishini wengi walilia, sio kwa kifo chake, ila kwa namba kubwa ambayo Alida ameweza kuambukiza gonjwa la ukimwi. Huu ni wasia wangu kwa vijana wenzangu wote popote mlipo, shuleni, mtaani, kazini, msikitini, kanisani, take care of yourself. Self-respect. Ukimwi haupimwi kwa macho. To achieve your